Katika ulimwengu wa sasa wanasema kipaji ukichanganya na taaluma ndo unapata maisha. Kutoka katika ofisi za mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, nipo na Ally Mayay Tembele ambaye ni mwajiriwa hapa, lakini tunaye sana kwenye michezo. Kuna kiu ambayo binafsi nataka kufahamu mambo mengi kutokea kwake, lakini najua pia unacho kitu ambacho nakihitaji kutoka kwa Ally Mayay Tembele. Pia tutakuletea hapa mengi sana kuzungumza naye. Hii ni Mpenja TV, naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka. Karibu Ally Mayay. Kwa umri wangu naomba niseme shikamoo.
Marhaba na karibu.
Kwema
Ya, kwema, karibu sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, makao makuu Tanzania Airports Authority. Hapa ndipo ofisini kwangu.
bwana.
Ya, karibu sana.
Asante sana. Labda mi pia ni mtu miongoni mwa watu ambao wameshtuka kumuona Ally Mayay Tembele akiwa ofisini tofauti na sehemu ambapo watu wamezoea kumuona. Namaanisha nini? Namaanisha watu wamezoea kukuona kwenye michezo. Watu wana michezo na kufahamu sana wewe kimichezo, tofauti na kazi ambayo unaifanya huko.
No, mimi mwana michezo, ni mwana michezo by nature, ni mwana michezo by nature kwa sababu nimehusika kwenye mchezo, especially mchezo wa mpira wa miguu rasmi kuanzia nilipokuwa yani rasmi kuanzia nilipokuwa darasa la tano. Darasa la tano ndo niliingia rasmi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Huko ndiko miaka kabla hapo ilikuwa ndio nipo kwenye mpira wa miguu kwa watoto na nini, lakini darasa la tano ndio nilipata nafasi ya kucheza mashindano rasmi, mashindano ya UMITASHUMTA nikiwa shule ya msingi Kiezi ya kule Kigoma. Ndio nilichaguliwa kwenye timu ya shule, nikawa nahodha wa timu ya shule. Kwa hiyo mashindano rasmi ambayo yanafuata sheria. Unajua soka la mitaani sio lile soka la kufuata sheria na kanuni na taratibu, lakini mashindano rasmi ya UMISHUMTA wakati ule tunacheza kwa hiyo kuanzia darasa la tano, darasa la sita, darasa la saba nikawa nacheza timu ya shule, timu ya mkoa, mpaka nikawa nimechaguliwa nahodha wa timu ya mkoa wakati ule Kigoma. Kwa hiyo kuanzia wakati huo nashukuru Mungu nimekuwa katika michezo rasmi. Kutoka pale nikaenda UMISETA sekondari, of course sekondari nilisoma nyumbani Tabora. Nimesoma Mihayo, nimesoma Uyui, lakini baadaye nika form 3 nikahamia Mihayo. Kote nilikuwa nacheza timu ya shule, timu ya mkoa na mpaka UMISETA taifa, ambako tulikuwa tunakusanyika kwenye kanda ya magharibi miaka ile. Kanda ya magharibi ilikuwa inakusanya mikoa ya Kigoma, Tabora na Shinyanga. Tunakwenda kushiriki UMISETA taifa. Kuna wakati tulikwenda Zanzibar, tunapanda boti pale kwenda paka Zanzibar kwenda kucheza UMISETA taifa. Kuna mwaka nakumbuka 92 tulikwenda Morogoro ambako ilifanyika mashindano ya UMISETA taifa, tulikutana na kanda nyingine, kanda ya magharibi, kanda ya kaskazini. Kwa hiyo rasmi kuanzia hapo, lakini baadaye baada ya UMISETA, baada ya UMISHUMTA na UMISETA nikacheza pia ligi daraja la tatu Tabora, lakini pia baada ya hapo ndipo nikasajiliwa mwaka 94 kwenda 95, nikawa nimesajiliwa na timu ya CDA ya Dodoma ambako nilihudumu pale kuanzia mwaka 94 95 mpaka 98 99 ambako nilitoka pale na nikasajiliwa na Yanga, nikacheza pale Yanga kuanzia hiyo 98 mpaka mwaka 2004 niliporetire. Nikaendelea na majukumu mengine kama hivyo ya kujiongeza kielimu, elimu yote hii elimu ya darasani, lakini pia na elimu ya tasnia ambayo nimeihudumia kwa maana tasnia ya ukocha wa mpira wa miguu, ambapo vyote nilifanikiwa kumaliza, nashukuru Mungu. Kwa hiyo at the end of the day, pamoja na kuwepo kwenye tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini ni mtumishi wa umma na utumikia umma. Kama kwa sasa niko Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, ni kocha, ni mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu, lakini pia ni mwandishi pia wa makala za michezo ambazo huwa naandika kwenye gazeti la Mwanaspoti. Huu nafikiri ni mwaka wa 12 wa 13. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo huwa hiyo ni story fupi tu katika historia, katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia na kwa maisha ambayo wewe umeniuliza swali.
Mwanamichezo, kuna klipu imesambaa sana ikionyesha wachezaji wa Young Africans Sports Club wakikaribishana, wakicheza kwa pamoja. Nipo na mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club. Nataka kufahamu utamaduni wa wachezaji kukaribishana, kucheza, lakini pia kufanya socialization ikawa na hali nzuri kabisa katika timu ambayo wapo. Ally Mayay, video hii umeiona?
Video nimeiona na ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaonesha ushirikiano. Unajua hakuna kitu kenye thamani katika mchezo wa mpira wa miguu kama teamwork. Yaani ushirikiano. Na ushirikiano, unavyoona ushirikiano wa uwanjani ni ushirikiano ambao huwa unajengwa kuanzia nje ya uwanja. Uwanjani hakuna ushirikiano. Yaani ushirikiano haujengi tu uwanjani. Ushirikiano unaanzia nje ya uwanja.
Kwa hiyo ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha, ingawa modalities za ushirikiano ziko tofauti, kama hiyo ambayo of course kwa culture ya wachezaji wengi na sasa hivi mziki ni moja kati ya vitu ambavyo vinatumika, kama hivyo ambavyo wachezaji walikuwa wanakwenda pale wanacheza na unaona wengine wanashangilia. Moja kati ya kiashiria ambacho huwa kinatumika kuonesha teamwork kwenye timu, huwa unatakiwa timu inapofunga goli, angalia waliokaa kwenye bench, reaction yao. Kwa kawaida inavyotakiwa kuwa, yani kama mimi striker, wewe ni striker, mimi niko kwenye bench, wewe unacheza, unafunga goli wewe, mimi natakiwa niko kwenye benchi nishangilie kama vile nimefunga mimi. Sasa ni miongoni mwa viashiria ambavyo huwa vinajengwa, vinatumika kupima ushirikiano wa timu, lakini vitu kama hivyo huwa vinajengwa kwenye matukio kama haya, kwenye kuwakaribisha wachezaji kama hivyo ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza. Na kwa wachezaji ambao wenye asili ya Kongo, mziki ni sehemu ya tamaduni. Na kwa sasa hivi almost katika kwa vijana wote tu mziki of course, bolingo nini ni sehemu ya tamaduni, kitu ambacho
Wapo watu walisema kwamba tayari Yanga wametuletea wanamuziki, Yanga wanacheza bolingo tu hivi sasa.
sasa kwa Kongomani na kwa culture za Wakongo ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata wakati ule sisi tumecheza na akina Patrick Katalai, akina Pichu Kongo, akina Banza Shikala ambao of course sasa hivi ni mchungaji. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa havikwepeki, kwa sababu miziki ya Kongo ni kweli katika eneo letu hapa miziki ya Kongo imetawala. Sio awe Mtanzania awe Mkongomani, lakini miziki ya Kongo na modality ya kucheza ile ni vitu ambavyo huwa vimetawala na huwa vinatumika kutengeneza muunganiko. Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho kimeonekana pale ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha muunganiko, kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo Yanga walikuwa nayo katika msimu uliopita, utakumbuka moja kati ya changamoto, ingawa haikuelezwa, lakini ilionekana hakuna ushirikiano kwa wachezaji. Utakumbuka kuna tukio moja ambalo mchezaji gani alipofunga goli akaonekana anaondoka, lakini wengine baadaye, baada ya timu mechi kumalizika, ikaonekana kuna mivutano ya wachezaji. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba kuna kasoro, kuna kutokuungana kwa wachezaji. Sasa matukio kama yale huwa ni matukio ambayo huwa yanatoa mchango mkubwa sana kwenye kutengeneza muunganiko wa wachezaji,
Huenda walimu nao wakawa wanaruhusu haya matukio. Ni matukio.
na ni tukio ambalo litakuwa limekuwa initiated na mwalimu. Yaani mwalimu anaweza akawa ka initiate. Nakumbuka mwalimu wakati ule alikuwa Shungu, nafikiri Jean Pierre Shungu, tena Mkongomani na wakati ule. Mnakula mko wengi hivi, mnakula. Yaani ni kawaida tu kuchukua sahani, wewe si unakula nusu. Mchezaji mwingine anafika anachukua sahani yako ile anamalizia. Kwa hiyo inabidi wewe ndio kachukue sahani nyingine. Sasa hiyo yenyewe ni moja kati ya viashiria ambavyo, yaani ushirikiano wa ndani ya uwanja ni ushirikiano ambao unaanzia nje ya uwanja. Na kocha ndio alikuwa anapioneer hivyo na vilikuwa vinasaidia, na ndio sababu ikapelekea hata kuna wakati ilikuwa sisi wakati ule mpira wa mawinga, wakati ule wa winga Idi Nyamila, winga labda Makoe, winga Akida Makunda. Sasa wakati ule makwanja yalikuwa yanaruhusiwa. Yaani fullback kwenda kumpiga kwanja winga ilikuwa inaruhusiwa. Sasa Edibily alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapigwa sana makwanja. Sasa ilikuwa Edibily yani akiumizwa kule Edibily, mabeki huku wanakasirika. Yaani ni kama vile yani kaumizwa Edibily, mabeki wanakasirika. Ni kwa sababu ya teamwork, yani muunganiko. Yani faulo kafanywa yeye, lakini anayeumia ni mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye defense. Sasa vitu kama hivyo huwa haviji tu by nature, vinakuja kutokana na yale mapenzi ambayo mmeyajenga nje ya uwanja, ushirikiano ambao umetengeneza nje ya uwanja. Kwa hiyo hata ndani ya uwanja ushirikiano inakuwa ni rahisi, kwa sababu nje, ndani ya uwanja hata wewe ukiharibu kwa makusudi, mimi nakaba bila hata kulaumu. Nikishakaba ndio baadaye nakuja kulaumu, kwa nini umepiga chenga bana katika eneo hili hapa ambayo eneo ni hatari. Lakini hiyo inatokana na ushirikiano ambao mlionao nje ya uwanja. Kwa hiyo hata wewe utakapofanya kosa, mimi nawajibika kulirekebisha lile kosa ili wewe usije kuwa punished wewe, kwa sababu ni teamwork. Kwa hiyo cha kwanza ni teamwork kabla ya mtu mmoja.
Oh, in! Wow.